Chibi ni producer noma sana kwenye Zagamua, umetoka kumsikiliza right now kwenye Empire. Goma la Baddest amewashirikisha Mabantu. Najua ni burudani au sio? TUERNY yuko hapa. Umesikiza goma ulikuwa na bang nalo yani.
Nimesikiza mara tatu sijui mara sita.
Mara ya tatu, mara ya sita.
Yeah, mara zote.
Karibu kwenye Empire.
Asante.
Ongera bana.
Asante.
Wow, kuingia studio na kurekodi ngoma sio shughuli ndogo.
Ni namna eh?
Bango alishajaribu mara kibao.
Wapi?
Mimi wapi? Biti inaenda huku, mimi naenda huku.
Nakataa.
Vitu havikai.
Vimekaje kaje kwako?
Nimefanya muda mrefu lakini.
Kweli?
Acha.
Toka 2019 ndo nilikuwa nimeanza mziki, lakini sikusema kama bana mimi ndo nimeingia bwana kwenye mziki, yani ndo mnichukulia hivyo serious, hamna. Nilikuwa nafanya ni kujibeta mwenyewe. Mziki ni mgumu.
19, 20, 21, 22.
21, 22.
Hizo nyimbo nyingine ziko wapi hizo twanga?
Zinakuja. Zinakuja.
Ulikuwa unazirekodi ama ulikuwa uona rekodi alafu unasikiliza unaona I need time labda kuendelea kujifunza zaidi, ama umeziweka tu?
Nimezirekodi afu nimeziweka tu, ila nilikuwa najitafuta mimi mwenyewe kwanza nijipate. Yeah, and then niweze kufanya kuachia kila kitu.
Kwa sasa hivi umejipata.
Ndio.
Bwana.
Hongera.
Amejipata jipataje yani jamani?
Asante.
Umejipataje hapo tu ni labda?
Nilikuwa najitafuta kwenye upande wa financial niwe sawa, then hata nikiwa naachia audio, video pia iwepo. Upande kama huo ndo nilikuwa nafanyia kazi.
Okay. Okay. Hivi kuna vitu kumbe inabidi uvizingatie kabla ya kuingia kwenye hivi vita eh?
Ndio.
Uliambiwa au ulikaa tu mwenyewe ukaona inabidi nikae humu?
Amna, marafiki zangu wengi na watu ambao walikuwa wanazunguka wengi wanapenda muziki, so nilikuwa naziona changamoto wanazopitia na mimi pia nilikuwa najifunza moja mbili tatu kwa nyuma nyuma.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, changamoto kubwa ilikuwa ni nini sana?
Kufanya vitu kwa wakati afu kuachia vitu kwa wakati.
Yeah. Ilikuwa inawakwamisha kidogo.
Sana.
Ah.
Sasa TUERNY, nani amekuwa mwalimu mzuri kati ya Baddest na S2KIZZY?
Mm.
Mwalimu mzuri David Makodi.
Ah.
Yeah.
Amewatupa wote.
Kachomoa nyaya.
David Makodi.
Nipe maelekezo.
David uje toka 2019 ndo tuseme kama ndo kocha wangu ambaye alikuwa ananiambia pandisha hivi, shusha hivi, panda hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Alafu usisembee muziki ujue sio hivyo unavyofikiria.
Yeah.
Ananitolea mifano ya watu kibao ambao walikuwa wanaenda pale studio. Kwa hiyo yeah. Vitu kama hivyo.
Yeah. Nice.
Asante.
Yeah. So goma lako linaitwaje?
Naitwa Siri.
Tupe hiyo siri.
Mm.
Tunazungumzia siri gani?
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Yaani tuelezee kidogo kuhusiana na hiyo.
Vitu vinakuwaga na maana.
Au utapo siri ipi?
Vitu vinakuwaga na maana.
Hamna siri, upendo wangu nimeuanika kama nguo, ndo nyimbo inavyojieleza hivyo. Mimi kuna kijana ambaye nilimpendaga, so nilimwandikiaga hiyo nyimbo.
Hii ni true story sasa.
Yes.
Kijana kaleta tofauti.
Yaani kijana mpaka anaimbiwa tena.
Kuna wakulukulu wako serious.
Asana. Huyu kijana alifanyaje mpaka umeamua kumwimbia nyimbo?
Amna, alifanya vitu vingi ambavyo vilinifanya mimi mpaka nikamwona special.
Okay.
Sasa kwa nini anaondoka huyu kijana?
Amna, ni mimi mwenyewe alafu ndo nimeamua mahusiano eti huwezi ukaamini.
Acha.
Unajua mimi mtu wa kupenda vitu vingi, Napenda sana mambo mengi.
Okay.
Nafikiri sikumfaa mwishoni.
Ah, sema I like it kwamba alimpenda mtu, si ndio eh?
Yeah.
Ambaye huo wimbo amekuja kumwimbia yeye, lakini wewe ndio ulifanya maamuzi ya kumove on pia.
Yes.
Kwa hiyo kumbe kuna muda mwingine unaweza ukampenda mtu afu ukaamua wewe ndio move on.
Inawezekana.
Ulikuwa unajiepusha, yani unaamua kuondoka mapema asije akakuacha
Ah.
Kwa sababu no, sio kwa sababu hiyo kabisa.
ukaumia.
Kwa sababu yeye tayari nilikuwa namfahamu na tunajuana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najua mimi naenda kuwa nani na yeye atabaki kuwa nini. Kwa hiyo nilikuwa najua itakuwaje mwishoni. Haito worth it.
Ah. Mapenzi yanakusumbuaga sana eh?
Mimi hapana, ni mtu wa kuondoka kabla ya hayanisumbui.
Ah, ya kuondoka kabla ya hau.
Kama naona kabisa ni tunakaribia the ending go, mimi naondoka.
Yeah. Kwa hiyo unaogopa kuachwa.
Siogopi, nafikiri ni hulka yangu kwamba sha sha. Sijui kama naeleweka nikisema sha.
Yeah. Sharp kwa haraka. Ah, ulishakaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 4 5?
Hapana, sijawahi kufikisha hata mwaka. Mungu anisaidie mengine labda.
Acha bana. Kwa hiyo tokea umeanzaga hao mambo, yani wewe ni mwaka mmoja miezi 6 unajikataa.
Sio kweli, miezi miwili mitatu mtu ilikuwa makubwa sana. Mungu lakini akusaidia, si unaelewa?
Kwa hiyo ina maana ulo uko tumpe wiki ngapi labda sasa hivi?
Huyo nikupane na mwezi kama mmoja na nusu eh. And then nikamwimbia phone nikachoka kwa nikamtaka.
Yaani kumbe ni mwezi mmoja na nusu.
Bana. Sasa huyu kwa sasa hivi tupo tunajicheki.
Kwa sasa hivi najitafuta tena. Ngoja kwanza.
Haujajipata bado.
Bado upande huo bado. Inabidi nijipate kweli kweli.
Aisha kulukulu akiingia unajua ana miezi miwili au inabidi ujitafutie sana upitishe miezi 6.
Utakuwa umeweka rekodi.
Yeah. Na nafikiri mtu akifikia miezi 6 ni ndoa.
Haitofika huko. Yaani mimi mwenyewe sijioni kabisa huko.
Itafika
Unajua ukiongea hivyo watu unawatisha labda.
Unafikiri? Amna, nabidi tu niwaambie tu ukweli kwa sababu mwisho wa siku nitakwambia kama utani, inajua kufumu itafika ule ujumbe na utanichukulia kama atabadilisha mawazo, atabadilisha mawazo. Siku ambayo anakuja kukubadilikia unasema, "Ule mimi si mjui, sijui nini nini." Like I told you before.
Lakini you seem like we ni mwanadada very expensive.
Yes, I am.
Kwa hiyo mwanaume ambaye anakuwa na wewe lazima awe amejipanga.
Anabidi awe amenizidi kidogo au amenizidi sana.
Haya, mzidi kidogo au mzidi sana.
Sana. Kipato sasa hicho.
Twanga unafikiri utazidi nguo? Hapo ni maokoto tu. Lazima amemzidi kidogo. Akishuka chini ni tatizo.
Yaani hatuwezi kuwa pamoja.
Oh. Aha.
Wana tutafute pesa.
Ni kitu hicho cha msingi. Sema wenzako wakiingiaga kwenye hii industry wakiwa serious wanakujaga na watu bwana hapa.
Yaani watu wengi wengi.
Bodyguard zako, bodyguard ushanielewa.
Kamera nyingi,
Jamani.
Ushanielewa sasa.
Makeup artist sijui nini.
Unanielewa sijui.
Yeah, hapana, mimi nafikiri mimi niko vyote hivyo ninavyo nishafanya. Ujue ni maisha ya kwangu ambayo naishi kila siku. Sidhani kama nahitaji heka heka. Sipendi heka heka.
Okay. Video yako ushaikuwaga video vixen eh?
Hapana, sijai kufanya video mtu yote. Nilikuwa nasubiri mimi mwenyewe nije kufanya video zangu.
Okay.
Yeah.
Lakini walikufuata ukakataa.
Yes.
Ukapewa dau la pesa unayotaka pia ukakataa.
Si, yani sikuizungumzia kabisa wala kuambia, yani kuiongelea kwamba bana mimi ndo nataka tuipangie budget. Nakataa hapo hapo.
Kwa nini ulikuwa hutaki?
Kwa sababu nilikuwa nataka kufanya video zangu mwenyewe.
So kama boyfriend wako alikukataza?
Si kweli, sina mtu wa kuniambia mimi chochote kwamba eti wewe usifanye hivi sijui nini na nini.
Au kuna namna watu ambao wanawachukulia video vixen ukaona hapana siwezi kuingia kwenye hilo group.
Huwezi kunipata hivyo. Hiyo pia wewe mwenyewe umesema sahihi. Watu wanajua wanavyowaangalia au wanavyo view wadada wa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Wewe ulikuwa unataka kutengeneza picha gani kwa jamii? TUERNY wa aina gani?
TUERNY mwanamuziki ambaye anajitambua na anajua anachokifanya.
Sawa.
Ngoma umeandika mwenyewe hapo umeandikiwa?
Hapana, nimeandikiwa na rafiki yangu anaitwa Yadi Bashi ya Baba Godi.
Yadi Bash. Ah, Yadi Bash. Yeah.
You know him?
Yeah, no him si mwanae sana paka rasta.
White flani.
Yes.
Yeah, white flani.
Light skin.
Light skin dude, yeah.
Light skin.
Nimemkumbuka. Namna.
Yeah, unamwamini kwenye uandishi wake ama mlikuwa mnajuana before anajua uwezo wako wa kuimba?
Alikuwa kwanza hajui kama anajua kuimba. Tulikutana kupitia mtu aitwa Ambalulu. Mimi nimwambia hivi Ambalulu, siku moja nilimcheki Ambalulu. Naomba mtu akuniandikia nyimbo. Sasa sikutaka kumtumia exactly the beat blah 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 blah. Ambalulu akasema hivi mcheki huyu mkaka anaitwa Yadi Bashi blah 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 blah. Mimi kweli nikamcheki Yadi ikopo saa 4 usiku nakumbuka. Akasema basi kesho twende kwa Makodi. Ndio hivyo ilivyokuwa. Na kesho hiyo tunaenda kwa Makodi. Ndio siku hiyo hiyo tunaingiza verse ya kwanza, siku ya pili yake tunamaliza verse ya pili na nimemaliza. Yaani sijawahi kuimba wala sijawahi kufanya chochote. Ndio kwanza nimeanza.
Yadi Bashi alikuwa speed.
Ah, sana. Simu ya TUERNY. Lazima uchangamke.
Najaribu kumfikiria mwanangu hapo ambaye ameomba msaada.
Nani huyo?
Shehe, ikichukua wiki 2 fulani. Nitakucheki.
Noma sana. TUERNY kabisa bana.
Kuna namna amebisha.
Kuna namna umebisha sana.
Kuna namna amebisha.
Nice, nice.
Yaani Mtu anaweza akasema niwe serious kidogo. Unanielewa?
Noma sana, noma sana, noma sana.
Ni kitu sana. Makodi hapo mwishoni najaribu kumsikia, najaribu kuweka hela sasa kwamba unasikia hicho kikodi kinalia hapo.
Sema kodi hapo unajitambulisha.
Makodi anajitambulisha vizuri. Nice song.
Unajua, yeah.
Thank you, thank you guys.
True. Yadbash ni rapper.
Yes.
Lakini ameandika wimbo. Yaani Yadbash unajua jina lingine ni Check Bob, unajua.
Yeah.
Sasa angenitajia hivyo mimi ndo ningemuelewa.
Check Bob ndo umeelewa sasa kiurahisi.
Check Bob ndo naelewa.
Yadbash zamani alikuwa anajiita Yadbash, sasa hivi anajiita Check Bob.
Check Bob.
Ni rapper. Yaani sikuwahi kuwaza kama anaweza kuandika ngoma ya kuimba.
Kwa sababu mimi hapa niko namtumia beats kwanza za Kompa Music.
Na
Mimi napenda Kompa Music.
Okay.
Kwa niko namtumia nyingi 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 na namtumia na nambadilishia mimi mwenyewe melody yani zile za nasikia French nambadilishia yeye melody na ikaza Kiswahili sasa maneno. Ndiye ndo akanijua sasa kwamba huyu anapenda muziki na mafani. Ndio maana straight yeye alivyojua nataka kitu fulani akanipeleka kwa Makodi. Yeah, and then Makodi akasema huyu anakuwa mwanafamilia. Yeah.
Sasa kwa mfano labda tueni kama mimi nikasema niingie kwenye music.
Yeah.
Naweza nikasema mtu wangu wa mwisho labda nikitengeneza ngoma nitaipeleka kwa 12 pale. Dozen nitaambia bwana hii inaenda kweli au haiendi? Ushauri wa mtu wa mwisho. Wewe unaenda kwa nani?
Nimefanya kila kitu mwenyewe, nimeamua mwenyewe and then nikanasema hii inakuwa ya kwanza, hii inakuwa ya pili, mpaka hapa sasa hivi na majibu mpaka ya itakayofuata na fuata na fuata tena na tena.
Kweli? Ushirikishi mtu yoyote?
Nafikiri mwanzo nilikuwa nashirikisha watu ndio haikusaidia.
Sema hilo swali lake lina jibu lake linaendelea, hebu cheza nalo tu.
Hivi la kushirikisha watu hapo kina nani hao?
Alishirikisha watu hapo hakumsaidia.
Wengi tu tunajua watu walivyo.
Na amekaa nao
Hapo una marafiki wengi wako kwenye
wako kwenye
Ebu ebu ebu
industry.
industry.
ebu ebu.
Mbona kama anachomanya?
Ebu.
Ana marafiki wengi kwenye industry umekaa nao umewashirikisha hajakusaidia why?
Amna, inakuwa haisaidii kwamba wewe unaweza kuwa unaona mfano, tutolee mfano wa pesa. Wewe unaweza kusema kesho au wiki ijayo unapata milioni 10. Mimi nione kama ile, huyu anapiga kelele tu. Huyu anapiga kelele tu. Kwa hata ile pia ilikuwa haisaidii kwa sababu wanakandamiza, wanakandamiza and then wanahisi kama hii kitu haifai. Sasa hebu ngoja kwanza. And then straight up nilipopata simu kutoka kwa baba, I mean universe. And then niliona sawa, nikasema muda huu naachia kila kitu.
Okay. Sasa hivi hauna management eh?
Ana.
Sina management ila nina manager ambaye ni mshauri wangu.
Okay.
Ila kila kwenye financial najisaidia mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
So video hii iko tayari?
Video iko tayari, Ijumaa inatoka.
Ijumaa inatoka.
Yes.
Nice. Director nani?
Msafiri, Director Msafiri.
Au uko serious na mambo yako?
Nani yuko hapo nyuma yako? Uko peke yako kweli?
Niko peke yangu kabisa kabisa.
Unabisha?
Na kama yupo basi aondoke.
Miezi mingapi imefika?
Wiki kadhaa. Ulishasalitiwa sana na watu wako karibu eh?
Ndio.
Ndio maana umekuwa mtu ambaye haushirikishi tena watu kwenye next mode.
Sishirikishi, yani nimekuwa kama kiroboti.
Sawa. Hai. Amesema amesalitiwa sana.
Nilikuwa naongea na Frank ananipa makodi.
Namuelewa. Ili kuongeza simu muda wake ya mshindo milioni ushafika. Chezeshe draw lake watu wachukue hela.
Kwa hiyo umesema umesha rekodi ngoma kibao na video ina drop Ijumaa hii.
Yes. Ijumaa hii ndio.
Kwenye una YouTube channel inaitwa?
Yes, iko tayari. TUERNY 20.
Okay, so watu inabidi wa subscribe sasa hivi na hii ngoma inapatikana kwenye all digital platforms, right?
Kwa sasa hivi inapatikana Audiomack. Leo zingine platform zingine zinaingia leo usiku.
Peke yake. Leo usiku.
Kwa watu waendelee kuna nini? Kwa wananitazama na.
Ikitokea unatamani siku moja ufanye collaboration, ya kwanza itakuwa ni na nani?
Nitafanya kwanza kwa ndani au nje?
Bongo.
Bongo. Kuna Young Lunya na kuna ya Baba Godi as well. Kuna Young Dar es Salaam na sijui, lakini napenda watu wanaoimba hivyo, sijui nisemeje, lakini yeah, napenda watu wanao rap sana. Yeah.
Hujai ku approach hawa ambao umewataja hata mmoja wapo?
Niishie kumfuata Young Lunya.
Aha.
Sina mimi amekataa.
Akataa, alikuja mpaka studio tena tulikopo kwa Kimambo, I remember that. 2020. And then tulikuja pale tulimalizana kwa mtindo wetu pale, tulimaliza kazi. Yeah.
Useme hivyo kwa mtindo wenu unatuchanganya.
Amna tu, yani alikuja tulimaliza pale.
Hapo sawa.
Noma sana, noma sana.
Ai.
S2KIZZY kuna ngoma yote umetengeneza kwake?
Yes, zipo nyingi kweli. Zipo nyingi kama sita. Kama sita.
Atakupa kweli?
Nazo tayari.
Ulishazichukua eh?
Yes.
Ah, sawa.
Na Baddest?
Baddest sijafanya naye chochote.
Kweli?
Yes.
Chochote?
Ah.
Ni ngoma nazungumzia.
Nimependa.
Yes.
Nimependa. Sawa. Draw imebaki kama dakika kadhaa, dakika ni 4 au kuna namna unaongeza dakika zozote labda?
Muda umeisha Mr. Mshindo huyo hapa. Draw inaenda kuchezesha. Yeah. Wakati draw inaenda kuchezesha, TUERNY. Najua una fan base mpya sasa hivi kwa sababu umeingia kwenye music industry na umejitangaza rasmi. Una chochote cha kuwaambia?
Mimi naomba waendelee kunifuatilia na kwa sababu nimekuja kuongeza tu nguvu mpya kwa upande wa kike. Wakae karibu sana na mimi, mimi sitaenda kuwaangusha. Mniamini na nawapenda.
Sawa. Waiting for that. Tunasubiria video Ijumaa.
Nimependa hiyo sentence ya kwamba umekuja kuongeza nguvu kwenye industry ya watoto wa kike.
Yes.
Na ni kweli kunahitaji nguvu.
Unahisi kuna namna tunafeli wa Tanzania?
Nafikiri mwenyewe unagundua, lakini.
Yeah.
Unagundua, right?
Yeah.
Yes.
Nguvu hamna eh?
Nguvu hamna. Nguvu hamna, wako wachache sana.
Ana nguvu
Nguvu wanayo.
Sasa
Wako wachache.
Ila wako wachache. Nguvu yao kidogo ina namna. Mara wagombane watoe ngoma, Mshindo niambie, tunafanyaje?
Si ndio?
Mimi nimependa sentence yake ya mwisho, nawapenda.
Hapa na wapi? Ipi?
Umemwona TUERNY lakini?
Nadhani include na sisi huko
Wewe kwa hiyo toka tuena amefika maneno yake yote umesikia.
yote.